Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Baba Raila Odinga, speakers, wabunge, magavana na sisi wote waombolezaji wa hapa Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mstahiki Rais, ningependa pia kusema miongoni mwa wale gavana na naibu gavana, kuna naibu gavana wa Meru, ningeomba asimame salimia, na pia tuna naibu gavana wa Garissa, tafadhali simama usalimie. Wametumwa na magavana wao kutoka kule mbali ili watoe pole zao kwa mstahiki gavana wetu. Tuwe pole sisi wote ndani ya Kilifi. Mheshimiwa, Mungu aliye na faraja kuu za kipekee azidi kuzimimina katika jamii hii, na tuwe pamoja katika msafara huu, na ninajua mbele yetu itakuwa sawa, maanake sisi wote Mwenyezi Mungu atakwenda kutupatia nguvu. Asanteni na Mungu awabariki.
Kuna udhu kutoka Mishi, Machele na Bedzimba, waheshimiwa wetu wa Mombasa. Hawako ndani ya nchi, wako nje kikazi, kwa hiyo nao wameleta udhu wao. Vile vile niko na udhu wa Deputy Party Leader wetu Osotsi na Secretary General wetu pia Edwin Sifuna, hawakuweza kutufikia kwa sababu kulikuwa na upande wa mawasiliano, hawakuweza kufika pamoja. Nimeambiwa hapa pia kuna mwenzangu ameingia, seneta wa Mombasa, sijui umeketi pande gani? Seneta wa Mombasa ndugu yangu Mohamed Faki, tafadhali. Haya, sawa sawa, shukran. Mheshimiwa Rais, nataka kukupatia asante sana na vile vile kwa ushirikiano wako wewe na baba, mulikaa chini na mkamchagua ndugu yangu mdogo wangu Fikirini Jacobs kuwa katibu wa kudumu ndani ya Wizara ya Michezo na Vijana ikiongozwa na Mheshimiwa Mvurya. Nataka kuchukua nafasi hii nimkaribishe huyo kijana wetu ndugu yangu Fikirini Jacobs, tafadhali njoo uongee kwa niaba ya wale wakurugenzi wa kudumu.
Your Excellency, the President, the Right Honorable Prime Minister, viongozi wote ambao tuko hapa, familia ya Mzee Mung'aro, kwa majina naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni Principal Secretary nayesimamia idara ya kitaifa ya vijana na uchumi bunifu, Youth Affairs and Creative Economy. Kwanza nimesimama hapa kwa niaba ya makatibu wenza ambao wako hapa, niwatambue tu hapa katikati yetu tuko na PS anayesimamia State Department ya Science, Research and Innovation, pia ni mtoto wa Kilifi anaitwa Professor Abdurazak Shaukat, yuko hapa. Pia vile vile tuko na PS wa Cabinet Affairs ambaye pia ni mtoto wetu hapa Pwani, anaitwa Dr. Idris Dakota, yuko hapa. Asante sana. Nataka kwa niaba ya ndugu zangu niseme pole sana Bwana Gavana na familia yako kwa sababu ya kupoteza mzee. Tumemjua mzee, na zaidi sana anayetaka kumjua mzee akikuangalia wewe mienendo yako na uongozi wako ataweza kumfahamu zaidi. Kwa hivyo tunasema Mwenyezi Mungu awape subra. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilifi na tunashukuru sana uwepo wako wewe pamoja na Right Honorable Raila Odinga imeongezea juu ya ile heshima ambayo mzee aliishi nayo katika jamii hii. Ndio maana nasema Your Excellency, haitoshi tuseme tumekuja kumwomboleza mzee Gideon Baya Mung'aro. Tumekuja kusherehekea maisha ya mzee ambayo ameishi miaka 38 ambayo imekuwa na umuhimu kwa watu wengi sana, akiwemo Bwana Governor, Mheshimiwa Speaker Kingi, Bwana Owen na wengine wengi sana. Na nikimalizia, Your Excellency, kumeongelelewa maneno ya miti hapa na Mheshimiwa Mbeyu.
Niseme, Your Excellency, katika ministry yetu tukiongozwa na waziri wetu Bwana Salim Mvurya, tuko na hilo jukumu la kupanda miti kama wengine, na tuligawanya na waziri, wale wa State Department ya Sports wanapanda Bungoma, sisi wa youth tunapanda hapa Kilifi. Na siku ya Jumatatu kwa baraka za waziri wetu tulikuwa hapa Sabaki kupanda hii miti ya mikoko takriban 2000, na tutaendelea kushirikiana na viongozi hapa tuongeze hiyo idadi. Nikimalizia, Your Excellency, mimi niwashukuru zaidi kwa sababu viongozi wamewashukuru, lakini itakuwa heshima, takosa fadhila kama sitawashukuru mimi mwenyewe kwa nafasi hii ya kuhudumia taifa kama katibu. Mimi nakushukuru sana Your Excellency, nakushukuru sana Right Honorable Raila Odinga kwa nafasi hii katika umri wangu huu. Nimeingia katika kumbukumbu za taifa hili kama PS kijana zaidi kwa sababu ya ninyi wawili. Mimi nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na niwaombe heshima ile ambayo mlinipatia, mimi nitawaregeshea kwa kupitia matendo ya kazi ambayo mimi naifanya katika State Department. Na niwaombe vijana wenzangu katika taifa la Kenya, while our ideas and ideologies may be diverse and complex, our fidelity must always be to the preservation and advancement of our republic. Kwa sababu mawazo yetu hata yawe mazuri namna gani, ili yapate nafasi ya kutekelezeka, lazima kwanza kuwe kuna taifa linaitwa Kenya. That's where our focus, our commitment should always be. Na nakushukuru Your Excellency kwa kutushika mkono katika program zetu kupitia all the State Department, na tutaendelea kusaidiana na vijana na taifa hili ili angalau tuzidi kusonga mbele. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Poleni sana kwa kumpoteza mzee. Asante.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, na itifaki zote zikizingatiwa, mimi nataka kusisitiza tu kitu kimoja, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jambo hili la mashamba umelizingatia sana siku nyingi, na ingekuwa bora zaidi, na mimi nina imani ya kwamba uwezo huo uko nao. Sisi kama watu wa pwani ama sisi kama watu wa pande hizi zote za huku baharini, tunasema ya kwamba hii serikali ya broad based government, sisi tuko ndani ya broad based government, ili kuona ya kwamba mambo yetu pia sisi yameweza kufaidika. Hatutaki kusikia wengine wako na shares, wengine hawana shares. Kenya yote ni moja. Kwa hiyo kila mtu ambaye ni Mkenya ana haki ya kuwa na shares ndani ya serikali. Na sisi tunashukuru sana kwa ile mipango ambayo mliipanga wewe na Baba Raila Amolo Odinga akiwa hapo kama kiongozi wetu wa chama cha ODM, akituambia ya kwamba hii ndio njia ya kufata, sisi tunaifata kikamilifu. Na wajumbe wote walioko hapa tulikaa tukakubaliana ya kwamba tutakusupport all the way to 2027. Nataka nimalizie hapo. Hivi sasa nichukue jukumu la kumuita mjomba aje hapa. Mjombangu Joho, njoo hapa ili wewe uchukue ratiba hii kutoka kwa mikono yangu. Huku kwingine sikuwezi sasa. Wewe ndio na ujabali huo. Karibu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, magavana, mawaziri, makatibu, kwa niaba yangu na familia yangu, kwanza ningependa hasa kupeana rambi rambi zangu kwa familia ya ndugu yangu Gavana Gideon Mung'aro pamoja na rafiki yangu Meja Mung'aro na familia yote ya Mung'aro kwa jumla. Na niwaambie hii ndiyo njia ya